Ni Julai 26 mwaka 2024 katika kesi yenye msisimko mkubwa nchini Tanzania, huku mawakili wakiwa wameshikamana kama wahenga wasemavyo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Utajiuliza ni kwa ajili ya nani? Jibu ni kwamba ni kwa ajili ya mwenzao wakili msomi na wakili wa jamii halisi ya Watanzania, Boniface Mwabukusi.
Freedom a setup. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Afrika. Watapambana lakini hawatashinda. Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Jaji Butamo Kasuka Philip wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam ametengua na kubatilisha uamuzi wa kamati ya uchaguzi ya rufaa ya TLS na kumfanya wakili Boniface Mwabukusi kushinda kesi dhidi ya TLS. Hivyo basi, Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi ni mgombea rasmi wa nafasi ya rais wa TLS katika uchaguzi mkuu wa TLS wa mwaka 2024, huku baadhi ya mawakili wakashindwa kujizuia wakiwa mahakamani wakiimba "Tuna imani na Boniface Mwabukusi." Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Dar es Salaam.
Mimi naomba kwa nia njema na kuambia serikali, hususan Rais Samia Suluhu Hassan, ni rais pekee aliyekuwa na fursa ya kuweka alama ya kipekee katika utawala wa nchi hii. Tumeshuhudia marais wengi wanapata nafasi, mwisho wanasema wanatuandikia vitabu vya nasikitika, mimi nilisababisha mauaji Zanzibar, nasikitika mimi niliuza Loliondo, nasikitika mimi nilisababisha upotevu wa mali au uwizi wa pesa za EPA zikatumika kwenye uchaguzi. Nimhakikishie Rais Samia Suluhu Hassan, kizazi chetu hatutaruhusu rais wa kusikitika. Tunaongozwa kwa katiba, tunaongozwa kwa sheria. Kama mimi ninapotosha, wanijibu kisheria na kikatiba kwamba sheria hizi nilizotaja hazipo na hazijawahi kutungwa na Bunge. Sheria hizi hazihitaji bunduki, risasi, kutekana wala kubambikiana kesi za uhaini. Ninafanya kazi ya kulinda rasilimali za taifa chini ya ibara ya 27 ya katiba na chini ya ibara ya 28 ya katiba. Mimi nina tabia moja, nikiweka mguu siutoi, hasa kwenye kitu sahihi. We are not going to compromise. Hatuta compromise maslahi ya taifa letu.